Na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Wow, kama unaamini hivyo mpigie Mungu makofi sana. Shangilie sana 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 sana. Yes. Bado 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 hatujaona. Amina. Amina sana. Yes. Jubilei Arusha, imani na umoja vitawale. Mpe tano mwenzako, mwambie imani na umoja vitawale. Mwambie imani na umoja vitawale. Ndio Jubilei Arusha hiyo. Amina. Yes. Sasa kabla hatujazama kwenye neno la Mungu kwa ufupi kabisa, tutajiuliza kwa nini jubilei tusherekee miaka 60 ya jubilei Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Maana watu wengi wamezoea jubilei na ndivyo ilivyo wengi, miaka 25, miaka 50, miaka 75, miaka 100. Kwa nini 60? Kwa nini 60? Ni hekima ya busara kabisa ya mababa wetu maaskofu kwa kuona kabla hatujaenda kwenye miaka 75 tukiwa tulishasherekea miaka 50 ya jubilei ya jimbo letu la Arusha, ni vizuri sasa tumetoka kule 10 katika maana ya 50 mpaka 60 sasa, na mbele yetu kuna hiyo 15 ili tufikie 75. Ni vizuri tulipo tujitathmini tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Je, ile imani ambayo Kristu alituletea bado tunayo? Na kama tunayo, tunamtukuza Mungu. Kama imetetereka, nini tufanye? Tuiamshe. Na kama imekufa pia, nini tufanye? Tuiamshe. Amina. Kwa hiyo tunakoelekea ni miaka 75 ya jimbo. Tumetoka 50. Hebu hapa katikati tujitathmini kwanza. Tunajitathmini vipi? Ndio maana hivyo viashiria vya imani yetu, neno la Mungu, mshumaa na msalaba, ili vitusaidie vitakapoingia kwenye nyumba zetu. Jitathmini binafsi, jitathmini kama familia, jitathmini kama jumuiya, jitathmini kama kanda, tujitathmini kama kigango, tujitathmini kama parokia na tujitathmini kama jimbo. Tuko vipi kiimani? Amina. Ndio maana hiyo, maana wengine wanajiuliza kwa nini? Kuna hapana, ni busara ya maaskofu wetu kwamba tujitathmini. Na katika kujitathmini tujijue pia kinagaubaga, hivi tuko wangapi? Kuna Wakatoliki wangapi? Wangapi wamefunga ndoa? Wangapi wana ubatizo tu? Wangapi ni komunyo? Wangapi kipaimara? Na wangapi sufuria? Ah, sio sufuria, nini tena inaitwa? Na wangapi suria? Ni katika kujitathmini ili tutakapofika mwaka 75, hakuna tena mambo ya wasiobatizwa, hawana komunyo, hawana kipaimara, watu ambao umri wao ulishafikia hivyo, hapana. Walio ambao hawajafunga ndoa, hapana. Kwa hiyo tukiwa hapa katikati kwanza, hembu tujitathmini kiimani, na imani hii idumishe umoja kati yetu. Hebu tuwashangilie maaskofu wetu sana. Ni busara ya kichungaji kwa wazee wetu. Hebu sema busara ya kichungaji ya wazee wetu. Tujue tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Amina. Na ndio maana kauli mbiu ikaja, imani na umoja vifanye nini? Vitawale. Muulize mwenzako, kuna umoja kwenye familia? Ongea na jirani yako, muulize. Muulize, mna umoja ninyi? Mnapanga pamoja na baba maendeleo? Mnapanga pamoja kusomesha watoto? Mnapanga pamoja? Mnapanga pamoja? Mnapanga au nakurupuka tu au ni mfumo dume? Mnajiandaaje? Imani hiyo inakolezwa vipi? Muulize, mnasali pamoja jioni? Muulize. Maliti naona amekaa karibu pale na Makoi. Muulize. Muulize kule nyumbani na mama Catherine pale. Muulize. Muulize, muulize, muulize. Ndugu yangu Victor kule, uliza sala pale. Muulize, mnasali pamoja nyumbani?
Amina. Ndio hiyo ndugu zangu. Kwa hiyo tutakapotembeza viashiria hivi vitatu, neno la Mungu, msalaba wa wokovu wetu, na tutakapotembeza pamoja na mshumaa, lengo ni hilo, imani na umoja vifanye nini? Vitawale. Tusali pamoja. Mlisikia katika utangulizi wa Baba Sawero pale, ambaye ndiye pia mwenyekiti wetu wa UMAWATA, na tukampa heshima hii ya kutuongozea misa kwa sababu ndio wametukabidhi viashiria hivi paroko wa kule Sinodi, kwamba tunatarajia tudumishe umoja. Amina. Sasa bado kabla sijazama neno la Mungu tena, turudi kihistoria. Ni kwamba si kwamba Ukatoliki ulianza sasa ndo tuna miaka 60 tangu Ukatoliki. Hapana. Miaka 60 ni tangu jimbo hili lisajiliwe rasmi. Lisajiliwa tarehe 1 mwezi wa 3 baada ya kutangazwa rasmi kwamba ni jimbo, na Baba Mtakatifu kipindi kile alikuwa Yohane wa 23. Tena alikuwa katikati ya kipindi cha mtaguso wa pili wa Vatican. Ndipo sisi tukatambulikana rasmi kwamba ni jimbo Katoliki la Arusha tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa 3. Lakini sisi kilele chetu kama jimbo kuu Katoliki la Arusha itakuwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lenye kiti, kathedrali yetu Saint Teresa pale tarehe 1 mwezi wa 10 tunataka hiyo sherehe ya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu ndo tuazimishe sasa iwe kilele chake. Toningo doi. Tumshangilie Mungu sana kwa ajili hiyo. Amina. Kwa hiyo lazima uyafahamu hayo. Lazima uyafahamu hayo. Kwa hiyo tutakapofikia kile kilele, jamani, una mtoto ana umri wa kubatiza, hujambatiza tu. Una mtoto wa umri wa komunyo wa kwanza, hajapata tu komunyo. Una mtoto wa kipaimara, tunasherehekea jubilei ya miaka 60 ya jimbo, hajapata kipaimara. Mna watoto watatu, wanne, watano, mmefunga, mmekaa pamoja katika ndoa, mjafunga ndoa, mnaishi hiyo suria miaka, tunasherehekea sasa jubilei miaka 60, ninyi bado tu hamjafunga ndoa, kulikoni? Ukimuuliza vipi mtafunga ndoa lini? Ah, faza tunatazamana, faza bado kidogo, bado kidogo, faza tunatazamana. Mtoto wa pili bado tunatazamana, tunatazamana. Watatu bado kidogo, faza hatujamaliza kutazamana, tutamaliza karibu, bado mnatazamana nini? Hivi mwili ni mkubwa wa tembo au miaka yote unatazama nini? Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Hapana, tutakaposherekea jubilei miaka hiyo 60, hasa kwa parokia hizi mbili, Sinoni na Unga Limited, jamani, kusiwepo tena na suria. Au mnasemaje? Mnasemaje? Ambao wanaishi suria mkono juu, nitawapa milioni baada ya misa. Nyosha mkono. Moja pale kuna suria, Mungu wangu, milioni zote hizi nitatoa. Mwingine yule pale, mwingine huyo hapa. Haya, jirani uliokaa na huyo mwenye suria mwambia kulikoni? Muulize kulikoni. Amina. Sawa, sasa turudi kwenye neno la Mungu kadiri ya misa ya leo. Tunaadhimisha misa ya kutukuzwa kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi lakini sipaswi kuona fahari juu ya kitu kingine chochote kile isipokuwa msalaba wa nani? Hebu imbeni ule wimbo. Sisi lakini pasa kuona fahari kwa msalaba Bwana Yesu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Amina. Paulo anapoandikia Wakolosai ameweka vizuri sana. Anasema kwa wanao anasemaje? Kwa walio na imani, kwa walio nimesahau tena. Kwamba kwao, kwetu sisi tunaoamini, kwa wanaoamini msalaba ni wokovu. Tuko pamoja? Lakini kwa wanaopotoka ni upuuzi. Kwa hiyo sisi kwetu tunaamini msalaba. Sasa tuanze na kiashiria kimoja moja. Kwa nini Biblia? Kwa nini Biblia? Ndio neno la Mungu. Amina.
Liliandikwa kwa nyakati tofauti, lakini wote walioandikwa wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Ndio Mungu amejifunua kwetu kupitia maandiko mataka. Mungu anaongea kwetu kupitia maandiko mataka pamoja na mambo mengine, lakini hasa Biblia. Biblia ni neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kusoma neno la Mungu kwenye familia na kwa siku za jumuiya. Bahati nzuri siku hizi tunatafakari nasi nyingi tu, zitusaidie zile ili tuweze kuimarika na neno la Mungu. Amina. Hilo litukusanye kwa pamoja, tujue Mungu anawaza nini, anatutakia nini, anataka nini Mungu wetu. Tuliishi neno la Mungu. Amina. Kwa nini msalaba? Kwa nini msalaba? Kwa nini msalaba? Mjue kwamba muovu baada ya kuwashinda Adamu na Eva kwa ushawishi wake, yule Lucifer, mkuu wa uovu, Lucifer. Tufahamu Luciferi kwanza alikuwa ni malaika miongoni mwa malaika wakuu wanne wale, Gabrieli, Mikaeli, Rafaeli na nani na Luciferi, alikuwa ni miongoni mwa malaika wakuu. Akaamua kuasi mbinguni. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 anzia mstari wa 3 pale na kuendelea. Aliasi. Baada ya kuasi, Mikaeli malaika mkuu ndiye aliyempiga yeye Luciferi. Maana baada ya kuasi sasa hakuwa tena malaika, akapoteza ile hadhi ya kuwa malaika, na hivyo kule mbinguni hawezi akakaa tena, maana ameongoza uasi, mapinduzi. Kwa hiyo akapigwa, na alipopigwa tunaambiwa aliasi pamoja na theluthi moja ya malaika, wakatupwa huko. Kwa hiyo baada tu ya kuasi akapoteza, akawa nani sasa? Ndo akawa mkuu wa nguvu za giza, ndo mkuu wa kuzimu. Huyu Luciferi, huyu shetani ana majina matano nadhani: Luciferi, shetani, joka, Ibilisi, Beelzebuli. Yote haya ni yake. Sasa alipotupwa huku duniani, anakuja kule bustani ya Eden, anamkuta Adamu na Eva wamekabidhiwa mamlaka yote na Mwenyezi Mungu alipowaumba. Mwanzo sura ya kwanza aya 26 pale mpaka 28 hata 30 pale. Akatukabidhi baada ya kuwaumba, aliwakabidhi vyote, zaeni mkaongezeke na kuvitisha, awakabidhi vyote alivyoviumba. Luciferi akaona, nimepoteza hadhi mbinguni, nimekuwa sasa shetani. Mjue Mungu hajaumba shetani. Shetani si kiumbe, kwa sababu kila alichoumba Mungu ni chema sana. Kwa hiyo Mungu hajaumba shetani, ila shetani amepata kuwa baada ya kuasi umalaika ndio akawa shetani. Kwa sasa ile hali ya kutaka kutawala kama alivyotaka mbinguni bado iko ndani yake, ndio akaja bustanini kumshawishi shetani, Adamu na Eva. Ndio ile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza na kuendelea pale mpaka 17 kule. Ndipo akamwendea mama huyu Eva, yuko karibu na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akamuuliza, eti mmezuiliwa kula matunda yote ya mti wa katikati? Akamwambia hapana. Eva huyo, hapana jamani, tumeruhusiwa. Mungu katuruhusu matunda yote tule, isipokuwa mmezuiliwa kula matunda yote. Sio matunda yote bustanini, yote tumeruhusiwa na Mungu, isipokuwa matunda ya mti wa katikati, hayo Mungu amesema tusile. Kwa nini? Eva akajibu, kasema tukila tutakufa. Shetani akasema muongo, Mungu muongo, kawadanganya, anajua siku mkila mtafanana na yeye. Eva, wewe shetani wewe, ndio nawaambia. Na Eva akaangalia linapendeza macho, akachuma shwa, akala. Baada ya kula hajafa. Shetani akasema, si unaona, kwani umekufa? Umekufa? Sema sijafa. Sasa na mume wangu Adamu. Adamu sasa hiyo anacheza mieleka na mbogo na vifaru kule, maana alikuwa hawana shida, anacheza na wanyama. Sema wewe achana naye. Sema nakuaje Mungu peke yangu na mume wangu je? Adamu, Adamu we! Na huko kashika tunda. Jamani Adamu, Adamu ko wapi? Adamu anaitikia kule, Akakimbia na tunda lake cha cha cha, akafika mpaka pale.
We umekula matunda tuliozuiliwa, hujui kabisa nimekufa, nimekufa. Mwenzako na kuwa Mungu sasa hivi. Shauri yako sasa, Adamu kusikia hivyo akamnyang'anya naye akagonga. Baada hapo wakajisikia wako uchi, wakajiona wako uchi. Uchi maana yake ni uchi, hatuongelei uchi katika maana ya kutokuwa na nguo, hapana. Ni ile dhamiri, guilt conscience, ile kujua kwamba tumemkosea nani? Mungu, ndio kuwa uchi. Sasa msalaba tunakuja, kumbuka hiyo. Kwa hiyo kumbe dhambi iliingia duniani kupitia mti mbichi wa matunda, kwa ushawishi wa shetani, mti mbichi na matunda, dhambi ikaingia duniani ya kumwasi Mungu. Ndio dhambi ya kwanza hiyo, dhambi ya asili ni dhambi ya kiburi, kuasi ya Mungu, kusema Mungu hapana, ya Mungu hapana, ndiyo ya shetani. Hiyo ndio dhambi ya asili ambayo hutoki kwenye dhambi hiyo mpaka ubatizwe. Yohane 3 sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Nikodemo alienda usiku akamuuliza Yesu, nifanye nini? Kwanza akamuuliza tu, Bwana, najua wewe ni mwema sana, wewe ni Mungu, umetoka kwa Mungu, maana unaye sasa. Nikodemo, nikwambie kitu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi uzima wa kuzaliwa mara ya pili. Akamfafanua kwamba ni ubatizo. Kwa hiyo ubatizo unatuondolea ndiyo ya shetani, ili sasa tuseme hapana kwa shetani, irudi ndiyo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo dhambi ya asili chanzo chake ni shetani, mwanadamu, mti mbichi na matunda. Nimejieleza vizuri? Sasa ndo pale unakuja wokovu wa mwanadamu sasa ni juu ya mti tena mkavu. Tunda hatuna lingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ndio maana pale msalabani alikongomelea laana, balaa na mikosi. Alichukua laana, balaa na mikosi yetu akakongomelea msalabani. Huu msalaba unasimama pia kama vile antena, kama vile mnara wa mawasiliano. Si bure ukasimamishwa pale Golgotha ili kuunganisha upya ya mbingu na nchi yaliyokatika. Mnara wetu wa mawasiliano sasa ni huo hapo. Kwa hiyo sasa tuna network na Mungu kwa sababu Yesu yeye alitukuzwa juu ya msalaba. Na tunapokwenda Ijumaa Kuu hatuabudu msalaba, bali tunaabudu Yesu ambaye ni wokovu wetu aliyeangikwa msalabani, aliyebeba laana ili sisi tuhesabiwe haki. Mshangilie Yesu sana, kijana wa Nazareti. Ndio hiyo, ndio maana tunautembeza msalaba. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Na mwenyewe alisema, nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kuja kwangu. Ndio hapo somo la kwanza, kitabu cha Hesabu sura hiyo ya 20 ngapi? 21, 23. Hiyo kitabu cha kwamba hawa walimnung'unikia Mungu, wameshakombolewa, wametoka utumwani Misri, wako jangwani kuelekea nchi ya ahadi. Wanapikwa miaka hiyo 40 hapo ili wafike nchi ya ahadi. Kufika kule wananung'unika. Aha, wamemnung'unikia Mungu Sawa. Mungu akaruhusu nyoka wagongeni hao. Waling'atwa kisawasawa, wakafa. Wakajitambua. Hata sala yetu ya Jubilei inasema tujitambue tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Wakajitambua kwamba tumemkosea nani? Mungu. Wakamlilia Musa, Musa, tunaomba utuombee msamaha kwa Mungu, tumemtendea yasiyofaa. Akaambia sawa. Akaenda, Mungu, wameomba toba na msamaha. Sema okay, na mimi nimesikia. Sasa chukua bangili zao zote na hereni zao, hiyo goldi na shaba zote chukua, yeyusha, tengeneza nyoka wa shaba, waiweke juu ya hicho kimti, na kila atakayeangalia hiyo nyoka atapona. Kilichowaponya si nyoka kama nyoka ile, kilichowaponya ni nguvu ya Mungu iliyotoka juu kupitia hicho kilichosimamishwa pale. Lakini pia si wote walioangalia ule msalaba, ile nyoka ya shaba walipona. Kuna wengine waliangalia kwa kubeza, walikufa. Ndio maana imani na umoja vifanye nini? Vitawala. Tutakapotembeza hivi viashiria, mimi niwaambie, watakaopokea kwenye kaya zao kwa imani kubwa, makuu yatatendeka kwao, yatatendeka. Amina. Mtakapoinuliwa juu.
Huo ni msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ndio maana tutautembeza kule. Mshumaa ni ishara ya Kristo mwenyewe anayewaka. Watu wale waliotembea katika uvuli wa mauti, waliotembea katika giza, nuru imewazukia. Mshumaa, yeye ni mwanga. Na ndio maana hata siku ile ya Pasaka, usiku ule wa Pasaka, sasa wanaojua kuimba wakina Dennis, wakina Ndege hao ndio wanaimbaga. Nyie mnajua mimi nikiimba hapa wote mtaingia kwenye mabenchi. Wanaimbaga pa mwanga wa Kristo, alafu wanapandisha, na mimi nikipandisha nitawika bure, tuache hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mshumaa ni nuru ya Kristo mwenyewe iingie, kwamba e Bwana, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kumuondoa mwanadamu gizani na kumuingiza katika nuru ya ajabu ya ufalme wako. Kuna giza mbalimbali katika maisha yetu. Unapomkanya mtoto kwa kumpiga, mpaka mtoto anakimbia nyumbani, wewe uko gizani. Juzi tumeona hapa, sijui mwalimu gani yule charaza mtoto kwenye unyayo. Tunashukuru serikali imechukua mkondo wake. Hiyo sio kumwadhibu mtu, yani hicho ni Mungu atuhurumie. Unapomrusha mwenzako uko gizani. Unapoacha kwenda jumuiya, wewe uko gizani. Unapoacha maisha ya sakramenti, wewe uko gizani. Sasa mshumaa huu unapopita uangaze huko kwetu. Amina. Ndo kujitathmini kwenyewe, kujitathmini ili tunapofika tarehe 1 mwezi wa 10 tujue tulikotoka, tulipo na tunako enda. Na mimi niwaombe sana, kila familia ujiandae vizuri. Kesho tutakuwa na kile kikao kwa ajili ya kupangilia vizuri. Tutauliza wenzetu walifanikishaje ili na sisi tufanikishe vipi. Amina. Hiyo. Sasa somo la pili, anapoandikia Wafilipi anasema huyu Yesu kwa asili yu Mungu, lakini hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, akajishusha akajitwalia hali ya ubinadamu, yaani ili achukuliane nasi. Mimi niwaambie, Yesu akiwa live, yani katika umungu wake atokee hivi bila kujificha kidogo, tutamkimbia. Mkitaka hiyo kamuulizeni Petro, Yohane na Yakobo kilichowatokea juu ya mlima Tabor, Marko sura ya 9 aya ya 2 nadhani mpaka ya 9 pale. Mkawauliza kina Petro. Mkimaliza misa hapa nyinyi kamuulizeni Petro nini kilitokea pale juu. Akawapeleka juu ya mlima Tabor, alipogeuka sura akaingia kwenye utukufu wake wa kimungu, yani akawa katika vile umungu wake kabisa ule bila kificho. Kina Petro amepanda mpaka juu kucheki hivi hivi, we haraka haraka tu aliambulia kumuona Musa na nani na Elia na Yesu akiongea. Hakuna aliyethubutu kumkazia tena macho hivi. Wakainama wakipiga paka chongo baadaye. Sasa wakabaki muda mrefu mpaka Yesu akaja akawashika, oya madogo, amkeni. Sasa ha! Sasa katika hali kama ile ya kuchanganyikiwa ya raha, maana walionjeshwa raha ya mbinguni kwa namna moja au nyingine. Petro akasema, mzee, hapa palivyo, yani raha ya mbinguni, kama wana Mererani walivyoimba ule wimbo, ngoja niwasimulie sijui nini raha ya mbinguni, mbinguni kuna raha. Jamani tuache. Naona walivyoonja ile raha, Petro akasema, Yesu, hatuna haja tena ya kwenda huku chini, tutajenga vibanda vingapi? Kwa sababu hapa juu kuna baridi sana. Yaani Yesu akamwona Yesu hawezi kuvumilia baridi. Wewe tutakujengea kibanda chako, na Musa naye cha kwake, na Elia, alafu nyewe mtakaa. Yaani ile raha, unajua mtu ukiwa kwenye raha mpaka unatamka vitu vingine. Waliona akaambia, hatukatai. Raha hii ya mbinguni mlioiona, sio tu kwa sadala, kuna na kikaa na kikavu, sio tu mteremko. Kwanza turudi twende kule uifanyie kazi ndo uingie wapi? Mbinguni. Amina. Huyu Yesu amechukua ubinadamu. Kwa nini awe binadamu? Ndo Krismasi hiyo. Kwa nini awe binadamu? Kwa nini achukue ubinadamu wetu?
ili sisi tushiriki umungu wake. Yeye kashiriki ubinadamu wetu pasipo dhambi, anatutaka na sisi tushiriki umungu wake kwa kuuchuchumia utakatifu bila dhambi pia. Amina. Na ndio maana wakati wa mageuzo pale tunapo kabla maandalizi, padri anachukua yale maji, akishaweka divai kwenye kalisi anachukua maji. Kuna sala anayesema pale ambaye mantiki yake ni kwamba wewe Yesu ambaye umekubali kushiriki ubinadamu wetu, umehiari kushiriki ubinadamu wetu, umekubali pendo la Mungu Baba kuja kushiriki ubinadamu wetu, utujalie na sisi tushiriki umungu wako. Divai inawakilisha umungu wa Yesu na maji yanawakilisha ubinadamu wa sisi. Kama wewe ambapo umeshiriki ubinadamu wetu pasipo dhambi, utujalie na sisi tushiriki umungu wako kwa kuuchuchumia utakatifu. Hebu lipigieni Kanisa Katoliki makofi jamani. Hiyo ndo maana ya teolojia miaka 4. Sio miezi miwili mitatu alafu unashika Biblia unaanza kuisha kwa umeanzisha kanisa. Itakuwa la magugu maji. Tuache hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima ujue, usipojua haya madhehebu huwezi kujua tunafanya nini. Na hivyo wewe utabeza. Wasiojua msalaba watasema wanaabudu sanamu hawa. Hata tulikopita kwa ajabu wengine wanatuona sisi tumepitwa na wakati. Sio sanamu jamani. Ni kile ambacho nyuma yake kuna uhalisia. Amina. Yesu mwenyewe alijifanya mtu, yeye ni Mungu, ameficha umungu wake katika ubinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Vivyo hivyo kuna vile ambavyo ameviweka kupitia hivyo nyuma yake tunamuona yeye. Na alipotaka kuondoka sasa, siku iliyotangulia kuteswa kwake, ile sasa Marko 14, 12 mpaka 16, alafu 22 mpaka 26. Walimuuliza, Bwana, ni wapi unapotaka twende tukuandalie ile Pasaka? Akaita wanafunzi hao, sema njooni madogo, njooni, nendeni mjini, mtakutana na mwanaume amebeba mtungi wa maa, popote atakapofuateni, na atakapoingia muulizeni, mwalimu anasema kiwapi chumba kile cha juu ambacho nataka nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wao. Yeye mwenyewe atawaonyesha humo, tuandalie. Wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Mstari wa 22, nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake, twaeni mle wote, huu ndio mwili. Kuanzia pale jamani, ule sio mkate, ni mwili wa Yesu, ni yeye mwenyewe kama alivyojificha katika ubinadamu. Somo la pili hilo, kama alivyojificha umungu wake katika ubinadamu, sasa anaendelea kujificha kwetu kupitia umbo la mkate, lakini si mkate, ni yeye kwa imani. Ukijua ni yeye, mimi nikwambie, makuu yatatendeka ndani yako. Na ndio maana Ekaristi Takatifu tunaiabudu kwa namna pekee, kwa sababu ni Yesu. Amina. Na mwisho akakubali kifo cha fedhea msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa somo la Injili tunaaswa tu kwamba na sisi sasa ni Kristo mwingine. Yeye alitupenda sisi kwanza, wala sio sisi, yeye ndio ametupenda kwanza. Sasa katika upendo huo, embu tukaueneze. Niwaombe sana ndugu zangu, kama wenzetu wana Sinoni walivyoweza kufanya vizuri kabisa kutembeza viashiria hivi katika nyumba, najua zimeimarika sana. Ilikuwa Father Sawero na mwenzake pale Josephat mpaka saa 3 unawasikia wako huko wanatembeza, na si itakuwa hivyo hivyo mpaka kieleweke kwa zile siku walizotupangia kwamba siku hizo ndo tutembeze msala viashiria, tutatembea. Amina. Lengo tuimarishe imani na nini? Na umoja. Tuwe na imani, na hivyo tuachane na imani potofu. Waganga wa kienyeji jamani, leo hivi kweli leo, hem, geukie mwenzako mwambie leo unachanjwa leo. Hebu mkague kama ana chale wewe. Ah, basi wewe usizue kesi hapo. Wengine mmekaa karibu na wake za watu na nani, msije mkaleta shida. Tumsifu Yesu Kristo. Leo unaenda kwa mganga wa kienyeji leo. Mungu atuhurumie.
Unaanzisha duka, unaweka litunguri fulani. Leo. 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 Hebu geukie mwenzako mwambie leo. Mwambie leo. Unaenda kwa mganga wa kienyeji leo. Wengine mpaka leo wanawatafuta wachumba kwa leo. Utakuwa mtumwa wa uganga wa kienyeji, umemuoa au umeolewa kwa uganga. Watoto utatafuta kwa uganga, watoto utawakuza kwa uganga, watoto utawasomesha kwa uganga, watoto watafute kazi kwa uganga. Haitafika mahali. Mtegemee Mungu. Imani iliyo thabiti. Imani. Amina. Leo unaenda kukanyaga mafuta leo. Leo ni akili yako au ni mende? Kama ya kwako imeisha, si uazime hata ya jirani. Leo jamani, mafuta ni kitakatifu. Mafuta unapakwa, mafuta ukanyage. Sasa wenzenu sasa hivi wanakuja na design nyingine, kwa taarifa yenu, hauta tena kanyaga, watayamwaga chini, msage na makalio. Ndo wanaandaa hivi. Mungu aturumie, Mungu aturumie. Imani potofu. Hapana, usikimbizane na waganga wa kienyeji, usikimbizane na imani potofu. Unakimbiza huko, unakimbiza kila mtu kiguu na njia. Akisikia semina huko yuko, akisikia huko kama yuko huko, akisikia kiguu na njia. Utahudumia familia lini wewe? Jamani, hivi viashiria viamshe imani yetu. Amina. Na huu ndo moto ambao Baba Askofu wetu mkuu Isaac Amani alipokuja siku anasimikwa alisema hivi viwili. Anataka kuanza na vingapi? Kwanza imani, kuimarisha nini? Imani. Na ya pili kukamilisha ujenzi wa nini? Katedrali. Amina. Hivyo viwili. Kwa hiyo tupambane katika hivyo, na jubilei yetu ya miaka 60 tujitathmini katika hilo. Tuachane na nguvu za giza, tuachane na kukimbizana huku na kule. Acha. Wewe ni Mkatoliki, baki kwenye ukatoliki wako, fagilia ukatoliki wako, ishi Kikatoliki. Yesu akirudi mara ya pili akukute unaogelea ndani ya Ukatoliki. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa kutukuzwa kwa msalaba. Basi sasa turudi kwa rais wa misa hii, Baba Sawero. Tunakushukuru sana, tunakuomba sasa tuendelee na liturujia ya misa kama mama kanisa alivyoweka utaratibu huo.